Mungu na utazidi kupokea mambo mengine kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapopokea muujiza kutoka kwa Mungu, hakikisha unaendelea kusimama na kuishi, kudumisha mahusiano yako mazuri, kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kutembea katika njia zinazotakiwa, fanya kazi ya Mungu, mtumikie Mungu, ili kwamba hii itakusaidia wewe kuchochea kuweza kufungua milango mingine, kwa sababu siku zote hata wewe mzazi ukiwa na mtoto, mtoto unapompa kitu, anapokitunza kile kitu, na maana yule mtoto unamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwamini kwamba huyu hata nikimpa kitu anaweza kukitunza na kukithamini. Ina maana utaendelea kumwazia mema kwamba kuendelea kumpa na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano tunaona hata kwa mfano tuliona nafikiri Luka ile kwenye mwana mpotevu, tunaona kati ya mtu ambaye walikuwa watoto wawili, mmoja aliyopewa tu akaenda akafanyaje, kuitumia vibaya, lakini huyu mwingine mwenye akili alikaa navyo, alivitunza. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya mtu ambaye anatunza ule muujiza wake na yule mtu ambaye anaweza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hawezi kuendelea kupewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri sana ukatunza mahusiano yako yakawa mazuri na Mungu kila siku na kumtumikia Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kutunzaje? Kwa kulitii neno la Mungu au kusoma neno la Mungu siku zote liweze kukaa katika moyo wako. Yoshua 1 sura ya kwanza, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Utasoma pale kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Aliyefika na mwingine atafungua Zaburi ya 35 mstari wa 13. Mmoja asome Yoshua 1 sura mstari wa 8 na Zaburi mmoja afunue Zaburi sura ya 35 mstari wa 13.
Yoshua,
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakarini maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwamba kitabu cha Torati kisitoke wapi? Moyoni. Yaani kwamba neno la Mungu, endelea kukaa katika neno la Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu liendelee kukaa katika moyo wako ili kuweza kutunza muujiza wako, maana neno la Mungu ni ulinzi. Neno la Mungu litakuonya, neno la Mungu litakufundisha pale ambapo unapotaka kwenda kinyume, neno la Mungu litakuonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana muujiza umetokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu lisitoke kinywani mwako kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ile Zaburi ya 35 mstari wa 13b
Zaburi 35 mstari wa 13 b.
na 3b.
Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuutunza muujiza wako kwa sababu ni kitu ambacho umekipata. Yaani muujiza, ndio maana ya muujiza ni kitu unakipata, ni ambacho hukutarajia. Yaani ni kitu ambacho haujakifanyia kazi. Ni kitu ambacho ni kama zawadi mtu amekuzawadia. Kwa hiyo lazima uweze kuichukua ile zawadi na kuithamini na kuitunza. Chukua muda hata kuweza kuombea kile ambacho Mungu amekufanyia. Kama ni afya, ulikuwa uwezi, ulikuwa kitandani miaka mingi, Mungu amekuponya. Kwa nini usifunge ili kuombea? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa na shida mbalimbali, lakini Mungu amekutoa chini, amekupandisha. Kwa nini usiendelee kuiombea na kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru katika hii hatua au mahali hapa ambapo umenifikisha.
maana nilikuwa siwezi. Kwa hiyo ninachukua, ninajitesa leo kwa ajili ya kufunga na kuomba kwa ajili ya muujiza ulionipatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie jambo la tatu. Andika na kutunza kumbukumbu ya yale ambayo Mungu amekutendea. Tunaweza kutunza muujiza wetu kwa namba tatu, kwamba kwa kuandika na kutunza kumbukumbu kwa yale mambo ambayo Mungu amekutendea. Hii itakusaidia kuchochea imani yako wakati utakapokuwa umekutana na jaribu jipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaeleweka jamani? Andika yale mambo ambayo Mungu amekutendea. Hii itakusaidia hata utakapokuja kukutana na changamoto nyingine, itachochea imani kwamba Mungu aliweza kunitoa katika jambo fulani. Kwa hiyo hata hili pia lililojitokeza sasa hivi, Mungu anaweza kunitoa na kunitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 34.
Samueli sura 17
Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 34 mpaka wa 37.
mstari wa 34 mpaka 37, neno la Mungu nasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona kwamba faida ya kuandika kumbukumbu ya mambo ambayo unakuwa umeshapitia. Linapotokea jaribu, linapotokea changamoto nyingine mpya, unakuwa umeshajifunza, una uzoefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona kwamba Daudi alikuwa amewahi kupitia changamoto mbalimbali. Alikuwa na uzoefu wa kupambana na vitu vya kutisha. Kwa hiyo alipokutana na Goliati hakuwa na wasiwasi, kwa sababu alikuwa na uzoefu na Mungu wake. Alikuwa anamwamini Mungu ambaye alimtoa, aliweza kupambana, aliweza kumsaidia kuweza kupambana na dubu na simba walipokamata kondoo wa baba yake. Kwa hiyo akaona kwamba na yeye Goliati atakuwa mmoja wapo wa wale watu walioweza kupigwa. Kwa hiyo aliamini kwamba Mungu aliyenitoa kule nyuma, hata hili lililokuja mbele yangu, bado Mungu anao uwezo wa kuweza kunipigania, wala hakuna chochote ambacho kitaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika kuandika yale ambayo Mungu amekutendea, itakupa ujasiri, itakupa yani imani yako itaendelea kupanda Kwa sababu Mungu atakukumbusha, mbona nilikuwa nawe katika jambo la kwanza, jambo la pili, jambo la tatu. Kwa hiyo mwanangu, songa mbele, hata hili pia, huyu tayari nimekwisha kumweka mkononi mwako, huyu tayari, au ili jaribu tayari umekwisha kufanyaje, limekwisha, limeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoandika yale ambayo Mungu amekutendea, inakusaidia wewe, unamkumbusha hata Mungu, mbona Mungu uliniwezesha katika jambo fulani, hata ili Mungu unaweza kunitoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa katika kuandika inaweza kutusaidia kuweza kuendelea kutunza miujiza yetu, kuendelea kumlingana Mungu, kuendelea kusimama mbele za Mungu kwa uaminifu, kwa sababu tumeandika kumbukumbu, tuna uzoefu na Mungu wetu, tunamwamini Mungu aliyetutendea kwa wakati ule, hata sasa anaweza kutenda.
Amen.
Mungu ni jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ukimwamini au ukiweza kuyafata haya mambo ambayo tumeweza kujifunza na katika kuyaandika mambo mbalimbali ambayo Mungu amekutendea, hautatetereka, muujiza wako utaendelea kusimama imara, na pia Mungu atakuwa amekuamini, ataendelea kukupatia vitu mbalimbali kwa sababu akijua kwamba wewe tayari unaweza, unajitambua na unaweza kutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba nimalizie. Kusudi la Mungu ni kuona tunatunza miujiza tuliyopewa. Tabia hii ya kutunza miujiza ni chanzo cha kupewa na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusudi la Mungu ni au tumaini la Mungu kwetu ni kuona kwamba tunaendelea kutunza miujiza au vitu tulivyopewa, na tabia hii inaweza kutusaidia kuweza kusababisha au kuwa chanzo cha kuweza kupewa miujiza mingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sio kwamba unapewa kitu basi, yani ukishapewa labda ndo gari kama hivi, labda mtu sina hata baiskeli, ukishapewa basi ndo kanisani tena mtu huonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au mtu ulikuwa hauna chochote basi inakuwa unapotelea mbali, ina maana unakuwa umemwaibisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatutegemea. Mungu anatamani kwamba tuweze kusimama, tuweze kufanya kazi ya Mungu. Spidi ile uliyokuwa nayo mara ya kwanza inabidi iongezeke, usichoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amina.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Somo langu limeishia hapo. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana.
Amen.
Tujitahidi. Hebu kama umeweza kupoteza kwa namna moja ama nyingine, mwambie Mungu akusaidie. Kiwango ulichokuwa nacho mara ya kwanza, kumbuka ulipopokea na mpaka leo, ile nguvu bado inaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kuomba Mungu ili aweze kutusaidia, aweze kurudisha au atufundishe, atusaidie ni namna gani tuweze kutunza miujiza yetu, tuweze kusimama imara katika imani ambayo tuliyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimame. Utaomba kwa kinywa chako, mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Naamini hakuna mtu hata mmoja ambaye haja. Muujiza wa kwanza kabisa ni habari ya wokovu. Muujiza namba moja ni kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana Yesu anapoingia kwenye maisha yako ni chanzo cha mambo yote. Yesu ndo kila kitu. Yesu ndo jawabu la kila kitu. Kwa hiyo muujiza wa kwanza, muombe Mungu aendelee kusaidia uendelee kusimama katika imani uliopewa. Usiumbishwe na majaribu, usiumbishwe na vitu ambavyo au changamoto zisikurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Changamoto za maisha unazokutana nazo, unazokabiliana nazo, zisikurudishe nyuma, zisikufanye uweze kukosana na Mungu wako. Hakikisha unaendelea kusimama. Mungu analo kusudi na wewe. Wapo wangapi ambao ulikuwa umezaliwa nao mpaka leo hawapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini mimi na wewe tunaishi?
Mungu analo kusudi.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu amekupa nafasi ya kuendelea kuishi mpaka hivi leo, kumbuka Mungu analo kusudi. Hakikisha unaendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Shuka Bwana kwa uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana, Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka
Shuka Bwana kwa uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako,
kwa uweza